Unapoambiwa
Ui, subscribe.
usitumie nguvu, yani slow.
Ukiwazungumzia vinara wa kuipeperusha bendera ya Tanzania hasa Bongo Flava, huwezi kukosa kumtaja Diamond Platnumz kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanahesabika kuwa ni icon za Tanzania katika mataifa mengine ya kiughaibuni huko. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameonekana kuendelea kupasua anga na kufika mbali zaidi, hasa kwa zile shows anazozifanya, lakini pia ngoma zake zimezidi kupigwa maeneo tofauti. Na Diamond Platnumz alianza kupasua anga katika uwanja wa Nigeria, yani viwanja vya Nigeria, alikuwa nyimbo zake zilikuwa zinapigwa sana na kukubalika, hasa pale alipoweza kufanya korabo yake ya kwanza na msanii kutoka Nigeria. Ilikuwa ni remix ya Number One. Na imani ngoma hii hapa pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuitazama na uliweza pia kuifurahia na iliweza kutikisa zaidi na kukubalika zaidi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye anazidi kuisogeza bendera ya Tanzania katika viwanja mbalimbali na mataifa mengi yanazidi kutambua mziki wa Bongo Flava na kuupa nafasi katika PlayStations tofauti ambazo zinakuwa zinapiga nyimbo za kibongo, hasa nyimbo zake Diamond Platnumz zinaonekana kutikisa zaidi na kukubalika zaidi. So hiyo Diamond Platnumz watu wengi walikuwa wajui kama hata bara la Asia pia anakubalika, na ili imeweza kuthibitishwa na mwigizaji ambaye ni Mtanzania pia, yuko nchini China, ambapo ameweza kuposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika caption ambayo imeeleza uhalisia wa jinsi gani ameweza kufurahisha na kitendo cha watu wa China kupiga nyimbo za Diamond Platnumz na nyimbo za Diamond Platnumz kuweza kukubalika zaidi na kupendwa zaidi na watu wa China ambao wana asili tofauti na zetu za Kiafrika, lakini Afropop ya Diamond Platnumz imeweza kukubalika katika maeneo yale na kupenya zaidi, kupigwa zaidi, au sio? Na ameweza kuandika maneno haya hapa na nukuu, amesema kwamba unanipa raha sana mdogo wangu, wewe ni bendera ya Tanzania, unasikika karibu dunia nzima, yani najivunia sana wewe dogo Diamond Platnumz. Mungu akubariki, uzidi kunipa burudani, yani hapa na kula ngoma zako as kama nipo home vile. Ndo ameweza kuandika maneno haya hapo Faiza Ali, ambaye ni mzazi mwenzie wa mbunge pamoja na msanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Mr. Two. Huyu ni Faiza Ali, na imani watu wengi mnamfahamu Faiza Ali. Ni mmoja kati ya waigizaji ambao ni wakongwe kwa muda mrefu, japo huwa haonekani mara kwa mara na watu wengi kazi zake hazitazami kutokana na kwamba Bongo sasa hivi watu wameendekeza kutazama kazi kutoka nje, yani Bongo Movie ni kama imefifia hivi. Kwa hiyo hata nikimsema Faiza Ali pengine unaweza usimfahamu, lakini kwa wewe ambao unamfahamu na imani utakuwa unamjua zaidi na kazi zake unazifahamu zaidi na zaidi, au sio? Yes, kwa hiyo Faiza Ali yuko nchini China at this time na ameweza kuthibitisha hilo kwamba Diamond Platnumz kapenya hadi China na anatikisa ngoma zake zinapigwa kama vile kibongobongo vile, au sio? Yes, na akamwaga misifa yake mingi hapo kemkem kwa kumwombea pia dua kwamba azidi kumbariki, kipaji chake kiweze kufika mbali na aendelee kutoa burudani kwa Watanzania. Na imani hii ni dua ambayo imeweza kufika na watu wengi wanakubali kazi ya Diamond Platnumz kwa sababu anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania katika maeneo tofauti, na ndio kama icon ambayo imebaki hivi sasa, japo wapo wasanii wengine ambao pia wanatuwakilisha vyema katika mataifa mengine, lakini Diamond Platnumz tukiachia mbali makosa yake na mapungufu yake, lakini ni moja kati ya bendera ambayo inazidi kupaa zaidi, akiwa amejipaka rangi nne za bendera ya Tanzania, icon yetu. Tunakubali zaidi kazi yake na kazi zake anazidi kuweza kuzifanya, usio? Na imani wewe mmoja kati ya watu ambao wanapenda nyimbo za Diamond Platnumz na unaona kabisa jinsi gani anavyozidi kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Unaweza kudrop comment yako hapo chini kueleza jinsi gani unavyoweza kutabiri mafanikio ya baadaye, kwa sababu tumeona Wasanii kutoka Nigeria wanazidi kutanua na kukubalika zaidi, kufanya korabo kubwa, kupostiwa na wasanii wakubwa wakina Chris Brown, wasanii wakubwa kama wakina Drake, wanawasupport wakina Davido ambao ni wasanii ambao wanaonekana wako katika level moja na Diamond Platnumz. Ukilinganisha uwezo wao, performance yao kwenye shows mbalimbali, hawatofautiani sana na Diamond Platnumz, lakini wanapewa support na wasanii kutoka nje, kupostiwa, kusapotiwa kazi zao na nini, vitu kama hizo hapo. Ndio kitu ambacho watu wengi ama wasanii wengi kutoka Afrika wanachokipigania zaidi, kuweza kufika mbali zaidi na kusapotiwa na wasanii ambao tayari wameshatangulia kwenye ramani ya ulimwengu. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanazidi kufight na huenda akaja kufikia kule kupitia wale watu ambao tayari ameshajenga nao connection, wakina Rick Ross na makundi mengine ambayo wameweza kufanya vizuri na kusikika zaidi. Kwa hiyo na imani kwamba Diamond Platnumz katika miaka ya mbeleni huko mbeleni ataweza kuwa zaidi, afike mbali, kwa sababu tumeona hadi kasi ya views pamoja na followers wake wa Instagram wanazidi kuwa juu zaidi na kukubalika, na hii kasi ya ngoma zake kupigwa mbele pia inaweza ikawa ni kiashiria kikubwa cha kuonyesha kwamba tayari ataweza kufika mbali zaidi kutokana na ubunifu wake pamoja na kasi anayozidi kuijenga huko mbele, au sio? Kama unakubali Diamond Platnumz, say yeah. Unaweza kudrop your comment there, lakini pia usikose kunicheki Instagram, napatikana kama Dbashhussain, DBASHHUSSAIN, ndio jina pekee ambalo napatikana nalo kule Instagram. Kwa hata mimi pia unaweza kuja kunifollow, itakuwa very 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 good good good, au sio? Lakini usikose pia kubofya button nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video hii hapa, na pia ukabofya alama kengele ili uweze kuwa very close na kuendelea kuwa juu zaidi. Panapo na hapo ni kwamba Diamond Platnumz pia amekubali sifa alizoweza kuzitoa Faiza Ali katika ukurasa wake huo. Ameweza kuingia kwenye comment section naye kuandika kwamba asante dada yangu mie, kama shukrani kumdondoshia Faiza Ali kwa kila alichoweza kukifanya. Next time nitakuja tena ili kukupa info zaidi, tujue ni kitu gani kinachoendelea kwenye mainstream, au sio? Chill out.
Unapoambiwa
We subscribe.
usitumie nguvu, yani slow.